Basi niuzie. Unajua kuna muda nawaza nikanunue, lakini kwa heshima ya ndoa yangu nimeona ili wazo nililete kwako kwanza, ukilizia ndo nifanye maamuzi. Kuna wakati mtu kabla hujafanya maamuzi ya kutenda dhambi, unapaswa kwanza uihalalishe hiyo dhambi.
Alfa, mme wangu, ndo umefikia huko, umeamua kunitukana dhahiri. Asante sana. Toka lini mimi nikuuzie tendo? Lini mimi nimefungua duka?
Nisikilize, siku zote uvumilivu na kikomo. Mimi ni mume, lakini sijui thamani ya mke. Nina wiki 3 sasa sijaonja chochote kutoka kwako. Kila siku wewe hauko sawa. Mchana uko vizuri, usiku haujisikii vizuri. Naumia, siwezi kushikilia mpini na kufunga na kamba. Nahitaji jembe lilime kwenye shamba lake la matunda.
Alfa, ina maana hata kama mtu ajisikii akuruhusu ulime kwenye shamba lake. Kuna muda mwingine natupasa tufikirie matatizo yetu, sio kufikiria wewe hivyo ambavyo unafikiria kichwani mwako.
Ina maana mimi ninachowaza ni ujinga?
Alfa.
Naam mama.
Njoo mara moja.
Sawa.
Alfa.
Naam mama.
Hivi tarehe ya huyo mzee kurudi kliniki ni lini?
Ah, kule tumeambiwa turudi baada ya muda wa wiki 3.
Hivi unadhani kabisa hicho anachokiugua au kukiuguza kuna matarajio ya kupona?
Unamaanisha nini mama?
Huyu mzee ni malaya, tena malaya mbwa. Kila siku itwapo leo ana kazi ya kukimbizana na vibinti huko nje, tena ni kama vijukuu vyake. Hivi unadhani hizo juhudi zitazaa matunda kweli?
Maana kule daktari tulipotoka alitushauri baadhi ya vitu apunguze au kuacha kabisa. Sasa kama hiyo ndo tabia yake, jukumu la maisha anayo yeye mwenyewe. Sisi jukumu letu kutimiza wajibu wetu.
Hiki ninachokiona mimi sicho unachokiona wewe. Lakini haya, ngoja tuone. Ehe. We mzee, tabia yako ya umalaya nimeshamwambia mwanao kwa taarifa yako. Tena uangalie usije ukatufia hapa, ukatupa kazi ya kusafirisha mzigo kupeleka kwenu kijijini. Upo? Sio unanitumbulia macho.
Ndugu yangu, unapokuwa mfanya biashara hautakiwi kabisa kuwa na hasira. Ila mimi nimekusamehe.
Kwani kuna mtu ambaye ulimkosea?
Ndiyo. Unakumbuka siku ile tulipishana Kiswahili?
Ah, sasa ni mimi au ni wewe?
Ni mimi.
Una wazazi?
Ndiyo, wazazi nao.
Kwenye huu umri ambao uliokuwa nao, hukuwahi kupishana kauli na wazazi wako hata siku moja?
Kwa hiyo ndio iliyokutoa ndani mpaka kuja hapa au kuna lingine? Sasa mimi nikifa, wewe una hasara gani? Mwanangu ndio atakayelia kwa kuwa atakuwa mpoteza baba, wewe utakuwa mpoteza nini?
Umejuaje kama mimi ni malaya? Kwa hiyo malaya kwa malaya wanajuana. Kwa hiyo fanya mambo yako.
Ah, nishawahi nao, ila si unajua sisi sote ni binadamu, lazima tukoseane.
Sasa mimi ni nani? Mimi sikupishana kauli na wewe, ila wewe ulishindwa kunielewa mimi. Mimi nilikwambia dumu moja la maji ni shilingi 1000, lakini wewe ukaja ukasema nahitaji maji lakini nina shilingi 700. Sasa kati ya mimi ambaye nilikuwa nahitaji 1000 na wewe uliokuwa unasema unataka kutoa 700, nani alikuwa ni mkorofi?
Mimi.
Sawa. Sasa chota maji wewe.
Chisa rafiki yangu, yaani mimi siridhishwi kabisa na mfumo wa maisha ya familia yangu.
Aisee, pole sana. Kivipi ulizishwi nao na mfumo wa maisha yako?
Yaani ni kama naendesha jahazi bovu, huku linatoka maji, huku linatembea. Maana kwa hatua utakayofikia naona kabisa naelekea kuzama. Familia yangu ni kama wa Vietnam, baba na mama hawaelewani, mfanyakazi naye anataka kuondoka, mke wangu na wiki 3 hatuelewani, yaani kupata tendo kipengele.
Ah, samani, usione nacheka, ila nakuonea huruma sana. Kwa nini mkeo akupasue kichwa na mfanyakazi naye akupasue kichwa, na wakati wewe ndo unamlipa mshahara yule? Ila unapitia wakati mgumu sana. Cha kukushauri kitu kimoja, kama mkeo kukupa tendo la ndoa ni changamoto, dili na mfanyakazi.
Kwani humu ndani mimi mnanionaje sasa? Maana naona sielewi elewi. Nikitaka mimi chakula niombe, nikitaka sijui maji niombe, kila kitu niombe. Mambo yamekuwa tofauti na nilivyofika. Kwani nini shida sasa?
Mama, mbona tunakupa kila kitu ambacho unakihitaji kwa wakati? Mbona unakuwa ni mtu ambao hauliziki? Hauli humu ndani? Au unataka mpaka tukubebe mgongoni ndio uweze kuridhika? Kuwa basi na mtu ambao unaridhika na kitu ambacho unapatiwa.
Una majibu siku hizi eh? Unibebe mgongoni mimi ni mtoto? Au nimekwambia mimi nina shida ya kubebwa? Umekuwa mama eh? Mpaka unanijibu namna hiyo? Kwani unajikuta we nani hasa kwenye hii nyumba?
Glory, hebu njoo mara moja.
Kwa hiyo umeona mimi nachoongea naye hakina maana, si ndio?
Ah, Chisa. Bado mtoto mdogo kabisa yule. Kenyewe tu kanatia huruma, alafu tena nianze kukakamia.
Alfa, hujue kuni ya akiba itakufaa wakati wa baridi.
Una maana gani?
Pita naye kama upepo, maana kwenye changamoto usiangalie mandhari. Ndio maana hakuna pilau tamu kwa aliyefiwa, ila kwa masela wanakongua mpaka ukoko. Kaa naye, tulia naye kwa uzuri, ongea naye. Ujue sasa hivi hakuna mtoto. Mimi nakwambia kweli, utakuja kwenye shukuru. Huyo huenda ndo akawa faraja yako. Alafu huyo mkeo ukaachana naye afanye shughuli zake.
Baba.
Naam mwanangu.
Ah, habari za saizi baba?
Salama baba, hali yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Mke wangu kwema?
Kwema.
Sawa. Mimi niko ndani.
Haya, sawa.
Ah, vipi mama? Habari za hapa?
Safi.
Basi haya. Na mimi niko ndani kidogo hapo. Kapumzike.
Alfa.
Naam.
Vipi, umemwona mtu na babake hapo nje?
Ah, mimi nimewakuta mtu na baba yake. Huenda wanabadilishana mawazo. Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo, nashangaa wameitana huko, wanaenda nje huko. Sijui hata kuna nini.
Usijali mama, kwa sababu kungekuwa na shida yoyote wangekushirikisha. Nadhani watakuwa wanabadilishana mawazo tu.
Haya, ngoja tuone.
Haya mama.
Yapo mengi ambayo yanaendelea humo. Mi na mamangu hatuelewani, hivyo hivyo hata kwa mume wangu pia hatuelewani. Naona nakosa uvumilivu kabisa wa kuendelea kustahimili hii ndoa, naona inaenda kunishinda.
Msikia mwanangu, ndoa inahitaji uvumilivu. Kwa hiyo wewe sasa ukishindwa uvumilivu, mkiwa mdhaifu, kwa hiyo mimi ndo nitazidi kuwa mdhaifu zaidi. Lakini mimi ni mgeni, mimi ni watu hapa.
Lakini baba ni sawa, lakini mtu unakuta nakufanyia kosa lile lile na najua kabisa linakuumiza. Uvumilivu huo mi naukosa baba.
Huo ni upepo tu mwanangu, mdogo mdogo, ndio utapita upepo huo, na mambo yako yote yatakaa sawa sawa.
Basi baba, sawa, nitajitahidi kadri ninavyoweza.
Sawa mama.
Chapa, leo mimi nimekuja hapa nataka nikujue kwako, na kama una familia leo nataka niijue familia yako.
Ah, hivi unadhani kuna mtu ambaye amezaliwa katika huu ulimwengu ambaye hana familia? Alafu mimi hata wewe unaweza ukanitambulisha leo nyumbani kwako na ukaniambia hapa ni kwako.
Kwangu?
Ya. Unajua hata wanajeshi huwa wanaishi porini, mipakani kabisa, lakini mishahara yao huwa inasoma mjini. Ina maana gani? Mimi sehemu yoyote ambayo inanipa kipato na inanifanya niendelee kuishi kila siku, basi mimi ndiyo kwangu hapo.
Ila Chapa, sikuwezi. Ila nataka nikuulize swali Chapa, kwani kila ninapokuja na kukuta na nguo hizo hizo haubadilishi, na hizo nguo unafua saa ngapi?
Farida, mimi sitaki nitumie nguvu kubwa sana kuweza kukufahamisha, lakini nataka nikupe mtihani mmoja hivi. Hebu pandisha hapo juu hapo. Hapo juu utakutana na matrafiki, sawa? Chukua simu yako, nenda wapige picha leo, alafu rudi nyumbani kwako. Kesho rudi tena pale pale, kawapige tena picha, alafu rudi tena nyumbani kwako. Alafu mimi na wewe tuonane kesho kutwa, ikiwa tayari umewapiga picha kwa mara ya tatu. Uje unionyeshe kati ya wale matrafiki kama kuna trafiki amebadilisha nguo na amebadilisha nguo tofauti na ile ambayo uliwapiga picha, basi na mimi siku hiyo hiyo nguo hizi naenda kubadilisha.
Chapa. Nimeshindwa mimi.
Mke wangu, mbona kama uko sawa? Isitoshe unajua kama nakupenda na unajua kama nimekumisi sana. Uliniambia pia kama umenimisi. Sasa vipi unakuwa hauko sawa?
Mume wangu,
Niambie.
sio kwamba sijakumisi, nimekumisi sana, na ujio wako nitegemea utakuwa ni wa furaha sana, lakini umekuwa tofauti.
Kwa nini?
Mume wangu, nadhani hata ujio wa mama pia umechangia mimi kuwa katika hali hii, kwa sababu amekuwa akiongea maneno ambayo kiufupi yananichanganya.
Unataka kuniambia mama ndo sababu ya wewe kukosa furaha hapa ndani kwako?
Ndio mume wangu, mama ndio amechangia kuwa katika hali hii.
Mpaka nahisi ndoa yangu iko hatarini.
Sawa mke wangu, lakini tambua kama mimi nakupenda sana. Ni bora nikose vitu vyote vilivyopo duniani kuliko kukukosa wewe mke wangu. Nakupenda daima. Jaribu kuwa okay, angalau nifurahie mapenzi yako. Nimekumisi sana mke wangu.
Vipi kwani mnafahamiana?
Eh, huyu ni mwanangu.
Mwanao?
Eh, ni stori ndefu.
Shemeji yangu, nimeitikia wito, lakini mimi pia nina changamoto zangu.
Nimefurahi kwanza kuitikia wito wangu kwa wakati sahihi. Nimekuita ili tuwe tukamalizie pale tulipoishia.
Shemu, mimi siko sawa.
Glory, hii sehemu sio sahihi kwa kuzungumzia mambo yetu, maana macho ya watu ni mengi, kila mtu anapita hapa. Unaonaje tukaenda nyumba za wageni hapo, tukaenda kuzungumza kwa ufasaha zaidi?
Hata hapa hapa tu inafaa shemu. Nisikilize kwanza changamoto zangu kabla hatujafika huko.
Sawa, una changamoto gani?
Mimi na mume wangu sasa hivi hatuelewani. Kutwa nzima ni kugombana huko ndani.
Kwa nini hamuelewani?
Anadai mimi nimebadilika, lakini na mimi nikimwona kwa jicho la pili namuona kuwa naye amebadilika.
Kwani hizo changamoto zenu zimeanza lini?
Hivi karibuni.
Shem, naomba nikwambie kitu. Ujue sisi wanaume waga tukipata nafasi ya kupendwa huwa tunatengeneza chuki na fitina kwa yule atupendaye, ili kwa wakati ule atapokasirika tuweze kufanya mambo yetu kiufasaha na usiri zaidi. Kwa hiyo na yeye asiwe anatengeneza chuki kwako, ili afanye jambo lake kwa ufasaha na usijue kinachoendelea.
Unataka kumaanisha nini?
Glory, leo kuna kitu nakwambia, ila naomba kuwa siri, usije kumwambia mtu yoyote.
Sawa.
Nachokuomba kitu kimoja, kuanzia sasa naomba mchunguze mfanyakazi wako.
We mzee, hebu niambie ni nini kile nilichokiona?
Naomba unisikilize. Mimi nilikuwa na binti yangu. Baada ya kuwa na binti yangu, yule kijana alitokea sana kumpenda, akamgharamia, akamsomesha. Yule binti baada ya kumaliza masomo kwenda kuolewa na yule aliyomsomesha. Kwa hiyo akamleta kijana mwingine, kama haileta mali sisi tukamuozesha,
Ha? Hivi mnadhani mmemtendea haki? Haya, vipi kuhusu hizo gharama zake? Mmerudishie?
Sasa mimi ningempa ni kama pesa alimgea binti yangu.
Hivi unadhani mmemtendea haki?
Kwanza sasa tuachane na haya, tuendelee na mada zetu.
Nitakupigia, maana hapa tunaongea kina kuona hauko sawa.
Na kama ukigundua kuna utofauti, basi elewa kabisa mumeo hatakuwa anachepuka na muda wa kazi. Ukija kujua ukweli wote, basi dili na mumeo.
Usijali kuhusu hilo, ila naomba pia uongee na mume wangu.
Sawa, nitafanya hivyo. Nitazungumza naye, kama atanielewa nitakupa majibu, na pia kama atanielewa nitamshawishi ili aweze kuelewa.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Dada, samahani. Habari yako dada?
Nzuri, za kwako?
Nzuri tu. Ah, samahani.
Bila samahani.
Ah, hivi unaishi maeneo haya?
Hapana, mimi siishi maeneo hayo, naishi mtaa hapo juu Machava.
Oh.
Eh.
Ah. Ah, sawa. Unaishi na mzee?
Hapana, naishi tu mwenyewe.
Oh.
Mm.
Ah, okay, basi nilikuwa nakusalimia tu.
Ah, sawa.
Haya, nikutakie kazi njema.
Ah, nashukuru.
Haya.
Kijana wangu, pole sana kwa yote yaliyotokea. Ujue maisha unaweza ukafanya maamuzi yasiyokuwa na faida. Mimi nilisimama kwenye uovu, wewe ulisimama kwenye ukweli. Kijana wangu, naomba unisamehe.
Mimi nilishawasamehe mzee wangu, lakini msamaha hauwezi kuwa ndio suluhisho la kumaliza matatizo. Mzee wangu, haya maumivu ambayo mimi ninayopitia, laiti kama ungekuwa wewe ndio unapitia maumivu kama haya, basi sidhani kama ungetamani kuishi kwenye ulimwengu. Nilijitoa kwa kila hali kuhakikisha familia yako inakaa kwenye mazingira mazuri, na unajua fika kwamba nilikuwa nikisaidia familia yako bila chuki, na wewe ndio ulikuwa shahidi namba moja kwa hili. Lakini kwa nini umeamua kunifanyia haya ambayo uliamua kunifanyia? Hivi unajua kwamba wewe ndio suluhisho la matatizo haya? Hivi unajua kwamba wewe ndio suluhisho la mimi kwa katika hii hali? Lakini haya yote najua ni maisha. Kwa kuwa bado nina uhai, kwa kuwa bado napumua, namshukuru sana Mungu. Yamepita. Lakini kumbuka, ubaya ni deni linalosubiri kulipwa.
Shida ni umaskini uliopelekea tamaa.
Tamaa haiwezi kuletwa na umaskini. Tamaa ni hali ya mtu ambaye asiyoridhika. Hata kama mzee ungepewa pesa zote za dunia nzima, lakini kwa kuwa una tamaa ungeweza kudhulumu kile kidogo ulichokuwa nacho mimi. Lakini kama umegubikwa na tamaa, usingeweza kutoa msaada hata wa senti 5. Lakini naamini hili itakuwa ni funzo kwa upande wako na upande wangu. Tazama, nyinyi mna furaha, mimi bado nina majonzi. Tuseme wewe ulishindwa kutambua maumivu yangu na nafasi yangu kwako. Tamaa. Kwa hiyo tamaa ndio iliyokupelekea ufanye dhuluma ya nafsi yangu. Na imani yatakwisha. Yatakwisha mzee wangu.
Kama mkewe kukupa tendo la ndoa ni changamoto, Dili na mfanyakazi, dili na mfanyakazi. Ujue kuni akiba itakufaa wakati wa baridi.